Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora josogezee updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo tuna trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripoti zako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakulahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa of Marekani, bana mzungumzia bidada Mange Kimambi bana kumshushia kichambo mwanadada Wema Abraham Sepetu the Tanzania Sweetheart. Hii ni baada ya siku ya jana bwana mwanadada Wema Abraham Sepetu kumjibu dada Mange Kimambi na kuonekana kwamba kama vile amemjibu shombo hivi. Hii ni kutokana na video clip ambayo imekuwa ikisambaa siku ya juzi ikimuonesha mwanadada Wema Abraham Sepetu bana akiwa hospitali na maneno kuwa mengi sana kwa baadhi ya mashabiki kutamani kufahamu kwamba nini ambacho kinamfanya mwanadada Wema kurudishwa hospitali mara kwa mara. Na Mange Kimambi bana alitoboa siri kusema kwamba Wema bana ameathirika na huwa anatumia dawa. Sasa Wema huwa hatumii dawa kwa usahihi, kwa maana kwamba kutokana na starehe, lakini pia kutokana na umaarufu aliokuwa nao anatumia dawa kwa kumisimisi. Lakini pia Mange Kimambi alizungumza kusema kwamba Wema bana amekuwa akijihusisha sana kutoka kimahusiano na watoto wadogo, na ndio hiko ambacho kinamfanya aweze kupumbazwa na ule muda wake wa kutumia dawa, na ndio maana mara kwa mara amekuwa akirudishwa hospitali bana kwenda kuongezewa damu ili afya yake iweze kutengemaa kutokana na matatizo alikuwa nayo. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, baadhi ya mashabiki walimrushia sana maneno mwanadada Mange kusema kwamba mbona amekuwa akiwazungumzia vibaya baadhi ya wasanii wetu hapa nchini Tanzania, lakini pia mbona amekuwa akizungumza mambo ya ndani ambayo kama vile hayamuhusu, kwa sababu swala la kuathirika ni swala la kawaida sana hivi sasa. Kuathirika ni kitu cha kawaida, kwa maana kwamba watu wamekichukulia kawaida tofauti na zamani. Sasa yeye kuanza kuzungumza mtu kijamii haitasaidia chochote. Lakini baada ya kuzungumza hayo tukaona kwamba baadhi ya mashabiki wengine kama vile waliunga mkono hivi kauli ya Mange kusema kwamba Mange huwa anazungumza kitu cha kweli, kwa sababu hawa wasanii wetu hapa Tanzania bana wamejawa na tamaa sana za kuwa na mali, lakini pia wamejawa na tamaa sana za kuwa na maarufu, special wasanii wa kike. Hebu ona mrembo Malaika alivyokuwa akimng'ang'ania bwana mkubwa Harmonize kutaka kutoka naye kimahusiano. Hebu angalia mfano kama Harmonize akiwa na shida, unadhani kwamba hawezi kumwambukiza huyu Malaika, kwa sababu inaonekana kwamba amekuwa na tamaa sana ya kuwa na pesa, kuwa na mali. Kwa hiyo hiki ambacho amekuwa akizungumza Mange huenda ikawa kina ukweli, kwa sababu wasanii wetu wa kike hapa nchini Tanzania bana wamejawa na tamaa sana za kuwa na umaarufu, lakini pia wamejawa na tamaa sana za kupata mali. Kwa hiyo haya ambayo amekuwa akiwakuta tuache tu na matatizo yao. Kwa hiyo msiwe mnamcrush Mange kwa kile ambacho amekuwa akizungumza, kwa sababu Mange huwa anazungumza kitu cha kweli. Lakini pia mkijaribu kustress back mtaona ya kwamba Mange Kimambi na huyu Wema ambaye amekuwa mkimzungumzia walikuwa na ukaribu sana. Kwa hiyo huenda Mange Kimambi anamfahamu vizuri Wema kuliko hata sisi mashabiki ambao tumekuwa tukimfuatilia huyu Wema. Kwa hiyo huenda ikawa labda kuna ukweli ambao unaendelea kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu. Sasa baada ya mashabiki kuanza kuzozana kwa jamii, wengine wakikubali, wengine wakikataa juu kile ambacho kimeendelea kutrend, mwanadada Wema Abraham Sepetu bana siku ya jana, kama ni mpenzi wa Bio Media itakuwa rahisi sana kuelewa hiki ambacho nakusogezea, kwa sababu siku ya jana nilikupostia post ambayo ikimuonesha Wema bana akivujisha video clip ikionekana kwamba kama vile amepima hivi afya yake na kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story kumuonesha mwanadada Mange Kimambi kwamba ni mzima na wala hana shida yoyote. Sasa yetu amekuwa akizungumza zungumza kwa mtandao wa kijamii kutengeneza mazingira ya kutafuta kiki kupitia maisha ya watu, na Wema alizungumza sio kwamba yeye kwa sasa hivi bana sio mtu wa kufuatilia fuatilia sana mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hata kile ambacho amekuwa akizungumza mwanadada Mange Kimambi akiwezi kumchanganya hata siku moja, yuko ana focus na mambo yake. Yeye kama anazungumza azungumze tu, mradi yeye afya yake iko vizuri na mashabiki zake wameona kile ambacho amekipost. Kwa hiyo kwa kitendo cha mwanadada Wema kumjibu mwanadada Mange Kimambi siku ya jana kimetengeneza mazingira siku ya leo kuonekana kwamba kama vile Mange Kimambi amemind hivi kitendo cha Wema bana kumjibu shombo mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani. Sasa hii vita bana ya Mange Kimambi na mwanadada Wema Abraham Sepetu kiukweli sidhani kama itaisha leo, kwa sababu wamekuwa wakileta vuta ni kuvute kila siku, huyu anamjibu hiki, huyu anamjibu hiki. Lakini ifahamike tu kwamba Wema na Mange Kimambi bana walikuwa na urafiki. Sasa hatujui kwamba nini ambacho kimepelekea kusababisha ila bana kutengeneza mazingira ya kuleteana chuki. Na ikumbuke kwamba siku ya jana mwanadada Mange Kimambi alimjibu pia mamake na Wema, hapa namzungumzia Bi Mariam bwana. Hii ni kutokana na kile ambacho kimeonekana kwamba kama vile naye pia aliingilia kati ile swala kwa kumtetea Wema kusema kwamba mwanae ni mzima, kumzana matatizo yoyote. Kwa hiyo Mange stop kile ambacho anakizungumza kwa sababu anamchafulia mtoto wake kupata matangazo, kwa sababu hivi sasa Wema anaishi kupitia endorsement, anaishi kupitia matangazo. Makampuni mbalimbali amekuwa akimdhamini Wema, amekuwa akijipatia kipato. Sasa yeye kuanza kumzungumzia vibaya kwa mtandao wa kijamii, mara kusema kwamba Wema ana skendo mbovu, mara sijui Wema ameathirika, inapelekea kusababisha kumfubaza mtoto wake katika zima la haya makampuni kumpa endorsement. Sasa Bi Mariam baada ya kuzungumza hayo bana alimtahadharisha Mange kukaa mbali na mwanadada Wema Abraham Sepetu. Sasa tuliona mwanadada Mange Kimambi baada ya Bi Mariam kumjibu mwanadada huyo bana, Mange alimjibu pia mamake na Wema kusema kwamba kitu ambacho umekuwa ukikizungumza we mama, ukweli ni kwamba naomba umwambie mwanao kuna kitu ambacho amekifanya kwangu, asiponiomba msamaha nitazidi kumwandama siku zote. Sasa Kitendo cha Mange kumwambia mama yake na Wema ya kwamba Wema kuna kitu ambacho amemfanyia mwanadada Mange Kimambi, ndio maana amekuwa akimzungumzia kila siku. Baadhi ya mashabiki wametamani kufahamu ya kwamba nini ambacho kimepelekea kusababisha Wema Abraham Sepetu kugombana na mwanadada Mange. Kuna nini ambacho Wema amemfanyia Mange? Japokuwa Mange hakuweka wazi, lakini alithibitisha kusema kwamba kama Wema asipomwomba msamaha ataweka wazi kile ambacho Wema amemfanyia mwanadada Mange Kimambi. Lakini pia Mange Kimambi amezungumza kusema kwamba kama Wema Abraham Sepetu aliwadanganya watu kuhusiana na miaka yake, kwa maana kwamba amejitotosha kuonekana kwamba ana miaka midogo wakati umri wake ni mkubwa, ndio atashindwa kuwadanganya kuhusu hichi kipimo ambacho amekiposti siku ya jana kuonekana kwamba yuko poa. Kweli ni kwamba huwezi kubadilisha ukweli ambao uliokuwepo, na hata kama utajitahidi kutengeneza mazingira ya kubadilisha ule ukweli, siku zote mficha marazi mauti umuumbua. Hebu mwangalie mwenzio Dida yuko wapi hivi sasa kwa kile ambacho kimeonekana kwamba alikuwa akificha ficha kwa ajili ya starehe, kwa ajili ya umaarufu, anashindwa kutumia dawa efficient, mwisho wa siku tumempoteza. Kwa hiyo hata wewe pia hiki ambacho nazungumza usipokifuatilia, I hope utapotea sio muda mrefu. Ni kauli ambayo pia amezungumza mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani. Kwa hiyo ni vita ambayo kiukweli hivi sasa imekuwa ikileta vuta nikuvute sana kwa mtandao wa kijamii, japokuwa kuna baadhi ya mashabiki kama vile amesema kwamba huenda Mange Kimambi bwana anatafuta trending, anatafuta kiki, kwa sababu hata hizi picha pamoja na video clip ambazo amekuwa akizivujisha, hizi picha bwana za Wema ni za muda mrefu sana. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Wema ni mzima, hana shida yoyote, ila Mange ana mpango tu wa kumchafua mwanadada Wema Abraham Sepetu. Lakini huenda labda pia na Wema amesikia hichi kitu, huenda labda anatafuta naye pia kutengeneza kiki ili aweze kurudi kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu ni muda mrefu sana Wema amepotea na watu hawakumzungumzia. Kwa hiyo hiki ambacho amekuwa akizungumza Mange mara kadhaa huenda kinataka kumrudisha mwanadada Wema Abraham Sepetu bana kwenye trending. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki na kusema kwamba tusiamini kila ambacho kinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii juu ya hawa mastaa wetu, kwa sababu wao wenyewe huwa wanatengeneza matukio ili waweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii, kujipatia umaarufu bana, kama ilivyokuwa kawaida ya wasanii kujizushia kwamba amekufa ili waweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya hizi vuta nikuvute baina ya mwanadada Mange Kimambi na aliyekuwa rafiki yake pale, namzungumzia bidada Wema Abraham Sepetu, japokuwa yeye mwenyewe alishakataa kusema kwamba kwa sasa yuko hana rafiki. Urafiki alikuwa nao zamani na watu kutoka Tanzania, lakini hivi sasa bana hahitaji rafiki yoyote na wala hana rafiki. Ni kauli ambayo pia amezungumza mwanadada Mange Kimambi, ndio maana amekuwa akimzungumzia kila siku mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa mitandao ya kijamii kama vile kumchafua. Sasa wewe mpenzi Fabo Media, una nini ambacho unaweza kuzungumza juu ambacho msogezea? Unadhani kwamba ni kweli Wema Abraham Sepetu bana ameathirika kama anavyozungumza mwanadada Mange Kimambi, au Mange Kimambi amepanga tu kumchafua mwanadada Wema? Drop your comment hapo chini juu kama msogezea. I hope you enjoy mwanzo tufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.